Asante sana mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi cha Dau la Elimu hii leo. Basi tukiwa tumevalia njuga swala la Kiswahili, tunaingia ndani ya darasa ambapo tutashuhudia jinsi mwalimu anavyofundisha na tu ili tuone tu mambo utamu wa Kiswahili katika shule hii ya Makini. Hamjambo wanafunzi? Hamjambo? Marahaba. Naitwa Mwalimu Frank Otieno, nimewatembelea. Ketini tafadhali. Mwalimu, mimi nimekuja tu kushuhudia jinsi unavyofundisha na kufurahia kwamba kipindi cha Kiswahili kimenoga hapa ndani ya darasa hili la Saba Jekundu.
Saba jekundu. Saba jekundu. Naam, naam.
Aha. Kwa hiyo mwalimu, sitakupotezea muda, wewe endelea na kazi yako.
Karibu sana.
Asante.
Naam, hamjambo wanafunzi. Marahaba. Naam, leo tutaangazia vivumishi. Awali tulikuwa tumezungumzia aina za maneno, tukataja aina moja ya maneno, nomino. Na kumbuka tukitaja aina za nomino, sijui kama tutakumbushana. Nani ambaye atanikumbusha aina za nomino tulizoangalia wakati ule? Olisha, nomino ambata, vizuri sana.
Nomino ambata.
Aha, tuje kwa Ashley, nomino fungamano, vizuri. Tuje kwa Keith,
Nomino za makundi.
nomino za makundi. Aha, tuje kwa Kendra, nomino dhahania. Wa mwisho nani? Aha, Okonu, nomino za pekee, vizuri. Kwa hivyo tuna uwezo wa kukumbuka aina za nomino tulizotaja, na na hakika kwamba kila mwanafunzi anaweza akataja baadhi ya mifano katika makundi hayo. Lakini kwa sababu leo hii tunaangazia sana aina nyingine ya maneno, nataka tuangazie vivumishi. Na katika vivumishi tutaangazia sana vivumishi vya sifa. Kabla ya kuangazia vivumishi vya sifa, ni nani ambaye anaweza akanieleza maana ya kivumishi? Kivumishi ni nini? Kivumishi ni nini? Kivumishi ni nini? Naona wengi wanachangamka. Aha, Sasha.
Kivumishi ni neno linalotoa maelezo kuhusu nomino.
Vizuri sana. Kivumishi ni neno linalotoa maelezo zaidi kuhusu nomino. Nomino pia huitwaje? Nomino pia huitwaje? Jane? Jina. Vizuri sana. Kwa ufupi tunaweza tukataja nomino jinsi tulivyosema, sivyo? Kwa hivyo neno ambalo linatoa maelezo kuhusu nomino ni kivumishi. Kwa hivyo tuna aina nyingi za vivumishi, ila leo ningependa tuangazie sana vivumishi vya sifa. Kwa hivyo kutokana na neno sifa, sifa, nani ambaye anaweza akatueleza kwa ufupi sifa ni nini? Sifa. Sifa ni nini? Aha, Calvin.
Hali ya uzuri au ubaya wa kitu.
Hali ya uzuri au ubaya wa kitu. Amezungumzia hali vizuri, hali. Hali ya kitu. Hali ya kitu. Unaweza ukasemaje?
Taarifa kuhusu kitu au mtu.
Taarifa kuhusu kitu au mtu. Kwa mfano nina mkoba hapa. Nina mkoba hapa. Nani ambaye anaweza akatueleza anaweza akatoa taarifa kuhusu mkoba huu? Taarifa. Ama anaweza akaelezea chochote kuhusiana na mkoba wenyewe. Kendra? Mkoba mdogo, vizuri. Kwa hivyo mdogo ni sifa. Mdogo ni nini? Sifa. Sifa, vizuri sana. Kwa hivyo nina baadhi ya mambo ambayo nilikuwa nimeandaa kwenye kiwambo hapa. Kwa hivyo naomba tuangaze macho kwenye mifano ya baadhi ya sifa ambazo tunaweza tukatumia kutaja nomino ambazo tunaweza tukaziona. Kwa hivyo kuna baadhi ya sifa nilizotaja hapo, na ikiwa una macho ya kuona vizuri unaweza kutambua kwamba nimeweka videshi katika baadhi ya sifa tunazotaja pale. Kwa nini? Kwa nini niweke vile videshi katika sifa tunazotaja pale? Aha.
Deshi huonyesha kwamba kunafaa kuwe na kiambishi ngeli mbele ya sifa hiyo.
Mpigie makofi mwanetu. Vizuri. Kwa hivyo nimeweka videshi hapa. Jinsi alivyosema ni kwamba hivi videshi vinaashiria kwamba haya maneno yanabadilika kulingana na ngeli, na ametumia neno kiambishi ngeli. Sawa? Kwa hivyo vile vivumishi vya sifa vinavyobadilika, vinavyochukua viambishi vya ngeli vinaitwaje? Vile vinavyobadilika, vinavyochukua viambishi vya ngeli vinaitwaje?
Labda kwa wale ambao labda wamefanya utafiti zaidi ya mwalimu. Kwa sauti tafadhali. Sifa ambishi. Vizuri sana. Sifa ambishi. Sifa ambishi ina maana kwamba haya maneno yanabadilika kulingana na nomino tunayotumia. Ni nani ambaye anaweza akatunga sentensi akitumia nomino pamoja na sifa moja katika ubao? Emmanuel?
Msichana mweupe alipita mbele yetu darasani.
Mpigie makofi, mpigie makofi. Vizuri. Msichana mweupe alipita mbele yetu darasani. Kwa hivyo unaona hapa amesema kwamba msichana mweupe. Ametumia sifa gani? Vizuri sana. Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine tafadhali? Acha tumuhusishe mgeni pia yuko hapa. Itakuwa bora tusikilize pia kutoka kwake. Sijui ikiwa atatunga sentensi akitumia sifa moja pale. Sifa moja pale, karibu.
Aha. Sawa mwalimu, manake nafikiri tunaelekea kwenye ukingo, lakini mimi ningependa tu kusema kwamba msichana mwembamba anatembea taratibu.
Vizuri sana, vizuri sana. Mnaona jinsi anavyoonyesha jinsi anavyotembea msichana mwenyewe. Kwa hivyo ameonyesha hatua. Vizuri sana. Tupigie makofi.
Kwa hivyo mwalimu, ningependa sasa tumefurahia kipindi na ninadhani kwamba nina uhakika kwamba una baadhi ya wanafunzi ambao wamebobea katika ushairi.
Karibu sana. Wengi, wengi kabisa.
Ningeomba sasa fursa hii sasa tupate uhondo wa shairi alafu tufunge kipindi.
Sijui ikiwa kuna yule ambaye ana shairi lolote.
Haya basi, ni fursa ya kusikia shairi sasa kutoka kwa wanafunzi hapa wa Makini Kibos. Hamjambo?
Hatujambo.
Haya basi, fursa ni yenu, twende kazi.
Mbele yenu Makini Kibos, toa letile, Makini twapepea. Wanafunzi wa Makini, hatuna walakini, tunapea madini bila sazo la kiini, tunatama michezoni, mzunguko dijitali. Makini makinika, fanya kwa makini. Mfumo mpya twaelewa, kwa mafunzo anuai, kujiamini tumeshika, twapepea kidijitali. Ushirikiano ndio mnara, ongezea maadili. Makini makinika, fanya kwa makini.
Makini makinika, fanya kwa makini. Kwa hivyo huo mshororo ni mshororo unaitwaje katika lugha ya shairi? Wewe nakuuliza wewe. Huo mshororo wa mwisho ambao unarudiwa rudiwa unaitwaje kwa shairi? Mshororo wa mwisho ambao unarudiwa rudiwa kwenye shairi unaitwaje? Hapana, kuna jibu la Kiswahili kwamba katika lugha ya shairi mshororo unaorudiwa rudiwa katika shairi ni mshororo wa aina gani?
Kibwagizo.
Kibwagizo. Asanteni sana, makofi kwenu nyinyi wenyewe jamani. Hebu tena semeni nini ya mwisho kabisa, stanza ya mwisho.
Makini makinika, fanya kwa makini.
Makini makinika, fanya kwa makini ndio kibwa.
Kibwagizo.
Asanteni sana. Basi mtazamaji, tumefikia ukingo wa kipindi cha leo ambapo tumekuwa tukipata uhondo katika shule hii ya Makini Kibos, swala zima likiwa ni kusisitiza lugha ya Kiswahili, lugha teule, lugha ya taifa, lugha rasmi, lugha ambayo inatetewa kwa makini sana katika shule ya Makini. Kwa niaba ya mwelekezi wangu na msimamizi wa kipindi cha leo katika shule ya Makini Kibos, Beryl Ringos, wapiga picha Dan Odhiambo pamoja na Nicholas Mburu. Mimi ni Mwalimu Franco Teno, hadi juma lijalo nikiwashukuru kwamba Makini wamemakinika kweli na Kiswahili kiendelee. Kwaheri.
Critics have over the years.